Japo serikali inakadiria kutumia shilingi trilioni 2.7 kwa kipindi cha mwaka mmoja ujao, zaidi ya bilioni 900 zitatumika kugharamia madeni ambayo taifa limekuwa likijiongezea. Kinaya ni kuwa kiwango cha mapato kinatarajiwa kupungua na kuhatarisha ufadhili wa taifa na mipango yake. Ishara tosha kwamba serikali inakadiria tena kuchukua mikopo zaidi wakati ambapo taifa lenyewe lina madeni zaidi ya shilingi trilioni 6. Sam Gituku anaangazia hali tata ya taifa lenye mahitaji na vilevile madeni mengi.
Kwa mujibu wa takwimu za Benki Kuu ya Kenya, taifa lilikuwa limeandikisha madeni ya shilingi trilioni 6.1 kufikia Februari mwaka huu, wiki chache tu kabla ya janga la korona kugonga nchini. Deni hilo likihusisha mikopo ya hapa nchini ya shilingi trilioni 3, huku mikopo ya kutoka nje ya nchi ikiwa shilingi trilioni 3.1. Na baada ya pigo la janga la korona, taifa sasa litahitaji kukopa zaidi kukimu mahitaji yake, ikikadiriwa shilingi bilioni 350 zitakopwa nje ya nchi, huku shilingi bilioni 473 zikikopwa hapa nchini. Jumla yake ikiwa deni la zaidi ya shilingi bilioni 823. Katika matumizi ya serikali, waziri wa fedha Ukur Yatani ametenga trilioni 1.04 kugharamia mahitaji ambayo lazima yalipwe. Mahitaji hayo yatagharimu asilimia 55 ya mapato yote ya serikali, kiwango hicho kikihusisha shilingi bilioni 904 zitakazotumika kulipa madeni, zaidi ya nusu yake ikiwa riba kwa mikopo. Malipo ya uzeeni lazima yalipwe na yatagharimu bilioni 119, huku mishahara hasa ya afisi za kikatiba ikitengewa bilioni 4. Hali hii ikiwa tatanishi, kwani mapato ya serikali hasa kutokana na ushuru yanatarajiwa kupungua. Katika mwaka wa kifedha unaokamilika, halmashauri ya ushuru nchini inakadiriwa kutotimiza lengo lake la kukusanya shilingi trilioni 1.52, na kufuatia janga la korona, kiwango hicho kimepungua kwa shilingi bilioni 125. Ikiwa mtindo huu utaendelea, basi huenda ushuru wote utakaokusanywa kutumika kugharamia madeni, malipo ya uzeeni na mishahara ya wachache, kumaanisha fedha za maendeleo hazitakuwepo, na kama zipo ziwe ni kutokana na mikopo zaidi.
As an alternative source of finance to fund public projects, the government shall revitalize the public-private partnership framework. Indeed, public-private partnerships have the potential to accelerate economic growth and development by crowding in private sector participation in the financing of capital-intensive infrastructure projects.
Taswira ya taifa imebadilika tangu Rais Uhuru Kenyatta kuchukua hatamu za uongozi. Mwaka 2013 alipoapishwa, deni la taifa lilikuwa shilingi trilioni 1.8. Kila mwaka deni hilo limepanda na kufikia trilioni 6.1, makadirio yakiwa huenda likapanda na kukaribia trilioni 7 kufikia Juni mwaka ujao. Jukumu la Waziri Ukur Yatani sasa likiwa kukinga viwango vya deni visizidi viwango vilivyowekwa vya trilioni 9 kufikia mwaka 2024, lakini pia akihitajika kuhakikisha mapato yanazidi kutafutwa kuziba mianya ambayo huenda ikahatarisha matumizi muhimu kama vile mishahara ya maafisa wa umma siku zijazo. Sam Gituku, runinga ya Citizen.